MwAnA kweTu.
MwAnA kweTu.
Tachukua kadi, imebadilika kidogo, nachukua fomu. Kwa fomu ya kutaka utajaza nadhani watu 250. Wanachama 250, wakisha nikishapata wanachama 250 katika mikoa isiyopungua 10, basi napeleka karatasi hiki. Halafu Central Committee, hii tunazungumza habari ya CCM. Central Committee itakaa itazungumza majina yale, halafu kama yanazidi matano itaya shortlist, itapendekeza matano kwenda kupeleka kwenye halmashauri kuu. Halmashauri kuu itayatazama majina yale, halafu ikiridhika nayo vema, nasikia ikipenda kupunguza inaweza kupunguza, lakini haiwezi kuongeza. Ndio, kwa sababu ndio unaweza kupunguza, wanaweza wakasema watu hawa walikuwa 10. Sisi tunaona katika badala ya huyu afadhali mngechukua yule mliyemwacha mkamweka. Wanaweza kufanya hivyo. Wanaweza kufanya hivyo. Sidhani kama itatokea, lakini wanaweza kufanya hivyo. Sasa halafu matano haya ndiyo yanapelekwa kwenye mkutano utakao mteua mmoja katika hao. Sasa tuliposikia hivyo tumejaribu kuambia sasa kama hivyo ndivyo inaelekea kwamba siku ya kwanza kabisa ambapo wanachama wa CCM pamoja na wale watakaokwenda kupiga kura na wananchi wote wa Tanzania, maana hamwendi kutafuta kuchagua rais tarishi, mnakwenda kuchagua mtu wa kuwa rais wa nchi yetu. Siku ya kwanza tutakaposikia rasmi ni majina mangapi CCM itapeleka ili mmoja achaguliwe, itakuwa ni siku hiyo National Executive itakapoyatamka. Sasa nimejaribu kuwaomba, nimesema nao wote karibu, fanyeni kipindi hiki kati ya siku ile majina haya yanatangazwa yale majina matano, siku ile yanatangazwa na siku ile ambapo yatapigiwa kura, tupeni wiki 5 au 6 kusudi wanachama wale watakaokuja kuwapigia kura watafakari, wasikie maoni ya wanachama wenzao, wasikie na maoni ya wananchi, kwa sababu mnakwenda kuteua mtu ambaye atakuwa rais wake, rais wa nchi akichaguliwa. Kwa hiyo msipuuze maoni ya wananchi, wapeni muda, msiwaambushi wajumbe, msiwaambushi. Mnatoka hapa kwenye mkutano wa National Executive mnaingia kwenye uchaguzi, wapeni muda. Nikaeleza sababu mbalimbali za kukataa hilo. Ya kwanza gharama. Gharama mwalimu, itakuwa gharama. Gharama za kufanyaje? Gharama za kwamba kama National Executive itakuwa iko Dodoma pale. Sasa wakikubali ninavyosema mimi, itabidi waondoke waende kwanza nyumbani, zipite wiki 5, baada ya wiki 5 au 6 hizo ndipo waje tena. Kwa hiyo watakuja tena pamoja na wajumbe wengine. Hiyo iko gharama hiyo inawapa matatizo. Sasa watu wazima naona tabu sana kuikubali ile, kama kweli mnalikubali. Maana semeni kwamba hili la wiki 5 au 6 si la muhimu, semeni hivyo, lakini msiseme ni muhimu lakini gharama, kwa sababu National Executive ikutane, watu wazima wanasema jamani, lakini kweli kwa sababu tunakwenda kuchagua mtu ambaye tunataka kumpendekeza kwa wananchi, ni vizuri kweli hawa wagombea hawa wajulikane mapema kabla ya wanachama wetu. Kwa hiyo tuwape wananchi wiki 5 au 6, lakini ziko gharama. Sasa gharama zenyewe ni nini? Gharama zenyewe ni za wajumbe wa National Executive kwenda na kurudi kwao. Sasa madhali mnajua hivi nyinyi watu wazima, waambieni wajilipie. Ndio, si kama ama ni muhimu au si muhimu. Kama ni muhimu na fedha hamna, maana chama ni chama. Kama ni muhimu na fedha hamna, waambieni wale, mtazungumza pale watu wazima, mtasema mnajua gharama zake, fedha mnajua tu, lakini jambo hili ni muhimu. Ni muhimu kabisa. Tulifanye, tuwape wanachama na wananchi nafasi wawazungumze hawa kabla hatujachagua. Wangeweza kulipa.
Nasema hilo moja ambalo naona nashangaa sana kwamba sababu kubwa nilieleza hiyo ndio, wala mwalimu usidhani kwamba kuna sababu nyingine, ni hiyo hiyo.
MwAnA kwetu.
MwAnA kwetu.